Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala an-nabiyil amin al-mukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ndio ametuwafikisha katika kila hali ambazo tunakutana nazo katika ulimwengu wa dunia. Walillahi alhamdu. Ni mimi mtumishi wako Sheikh Ahmed Kandauma. Tupo katika kuelekezana yale ambayo yaliokuwa kheri, lakini pia kukatazana yale yote ambayo yaliokuwa shari. Ndugu zangu, tunaendelea kupeana visa adhim kabisa, visa ambavyo vinajalia mioyo yetu kuweza kutulia na kuweza kutoka katika hatua moja kuelekea katika hatua nyingine. Na leo nataka nikueleze kisa cha yule yule ambaye ni sheitani la'natullah alayhi, sheitani ambaye ameukamata ulimwengu wa dunia, sheitani ambaye anadili na sisi katika kila hali ambazo tulizokuwa nazo. Anadili katika majumba yetu, anadili katika maofisi yetu, anadili katika kila eneo. Sheitani yupo. Lengo lake kubwa ni kuwakufurisha watu, kwa maana kuwakataza watu namna gani ya kumwelekea Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumpinga yule ambaye Allah Tabaraka wa Ta'ala ambaye amewekea na kuwabainishia upi ukweli na upi ubaya, uachanike na ubaya, usimame katika ukweli ili uweze kukaa katika njia iliyokuwa nzuri. Ukitazama uzuri kwamba huyu sheitani nini ambacho yeye amekikusudia kubwa sana katika kuwakufurisha watu, alichokikusudia kikubwa sana kwamba sheitani anataka watu waabudie masanamu. Ndiyo kusudio lake kubwa. Yani, na hapa inawezekana kwa taswira ilivyo katika mwenendo na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndani ya mji wa Maka alikiwakuta watu wakiabudia masanamu, kwamba huyu sheitani ndio yeye amefanya mfano wa kuwaelekeza watu katika ibada ya kuwaabudia masanamu, ili hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi tukiwa na watu wenye akili. Ndio maana huwa kila wakati hutuliza, afala yataaqilun, hivi nyie mna akili? Manake unatakiwa kama una akili timamu unatakiwa ujiulize. Lakini pia huyu sheitani yeye amechukua ahadi kwamba yeye ataenda motoni na watu wa kizazi cha Nabii Allah Adam. Hii ndio ahadi yake. Kwa hiyo atawapoteza kwa namna nyingi sana. Kule kuwapoteza maana yake hataki nyie mumwabudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nikukumbushe ndugu yangu, nikuelekeze katika mazingira yaliyokuwa mazuri sana. Wakati ambao wewe unahitajika kutengeneza kitu kilichokuwa sahihi ni wakati huu, na hakuna sehemu sahihi ndugu yangu kama kuwatengeneza watoto wetu. Watoto wetu leo hii inapelekea kuingia katika masala ya kuima kuto kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia inapelekea mtoto kutokuwa na thamani ya dini yake, kwa sababu mzazi hukumuelekeza vizuri mtoto wako. Na hili nitakukumbusha kwa sababu huyu sheitani laanatullahi alayhi anataka watu wamshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nikwambie katika surati Luqman, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akitueleza kisa cha Nabii Allah Luqman, alikuwa anasema Luqman akimwambia mwanaye, ya bunai la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ewe mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika shirki ni jambo ambalo baya tena katika mambo mabaya. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni jambo baya katika mambo mabaya, hususan masala mazima ya kuabudia masanamu. Na ndiyo maana huyu sheitani kutokana yeye ameshamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawapambania watu wote waingie katika utaratibu huo. Ndugu zangu, ninawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala zima la kutambua thamani ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani Mola wetu sisi ametuumba. Lakini pia tambua kwamba sheitani huyu alituhusudia sisi, na lengo la kutuhusudia maana yake anataka sisi twende katika moto wa Jahannam, ili hali Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea utaratibu wa kuingia peponi, utaratibu wa kuingia peponi. Ndugu zanguni, inatakiwa tupambane kuitafuta pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Huyu sheitani huyu vile ambavyo yeye anavyotaka na vile ambavyo anavyoumia kuwaona watu wanamuabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwaona watu wannasu yaabuduna Allah, watu wanamuabudia Allah tabaraka wa Ta'ala, yeye anahuzunika, anafadhaika, lakini pia anaghadhibika kwa sababu yeye amechukua ahadi kwamba kizazi hichi ni lazima atakipambania kwa namna kubwa sana, atakilingania katika kukipeleka katika uovu na ubaya sana, ndiyo ambalo yeye alikokuwa amelikusudia. Lakini tazama ndugu zanguni, kama utakaa uzuri na kama utachukua mafundisho mazuri kupitia katika Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anatuelekeza kupitia Al-Qur'an Al-Karim akituambia qul huwa Allahu ahad, sema kwamba Allah tabaraka wa Ta'ala ni mpweke, Allahu samad lam yalid wa lam yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Huyo ndio Allah tabaraka wa taala. Hii ndio sura ya Ikhlas, sura ya utakaso. Maanake inakutaka wewe utambue na kujua kwamba siwezi kumkufuru mimi Mola wangu tabaraka wa taala, kwa sababu lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Huyo ndio Allah tabaraka wa taala. Ukisikiliza kwa umakini na ukakaa uzuri katika kutafuta namna gani wewe ukae, ndugu zanguni, Uislamu utakujenga katika mfumo uliokuwa mzuri sana na hautakuwa na huzuni. Kuna wakati sisi huwa tunamshirikisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, imma kwa yale ambayo yaliyotukumba, kwa yale ambayo yaliyotupata. Ima umepata na huzni, umepata na dhiki ya msiba au maradhi au njaa, basi ile njaa yako ikapelekea mpaka kushusha thamani yako, mpaka inafikia wakati unamshirikisha Mola wako kwa kumuamini mwanadamu, wakati huyo mwanadamu yeye mwenyewe anapewa na Allah tabaraka wa taala. Cha msingi na cha kuzingatia, mwanadamu huyo awe sababu, lakini mtengenezaji ni Allah tabaraka wa taala. Wengi katika watu ambao tumekutana nao haikuwa akili zetu wala haikuwa uwezo wetu, isipokuwa ni sababu Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amejalia wewe ukutane na mtu huyo ili muweze kufanya mambo kadhaa kadhaa katika kutengeneza mambo yaliyokuwa mazuri. Na ndio maana nimekuletea kisa hichi, lengo na makusudio ndani ya kisa hichi utambue kwamba kumbe mimi nimeumbwa, kumbe mimi nimetengenezwa uzuri. Lakini pia ndani ya kutengenezwa uzuri Mwenyezi Mungu akaniwekea kanuni iliyokuwa nzuri, lakini pia Mwenyezi Mungu akaniwekea mlango wa kuwa na tauhidi ili nisimkufuru Mwenyezi Mungu. Maana yake niwe na tauhidi, na tauhidi maana yake nimpokeshe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ambaye lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Huyo ndio Allah tabaraka wa taala. Ukikaa katika mfumo huo utakaa katika sehemu iliyokuwa nzuri na wala hautomshirikisha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kwa sababu shirki inatokana na sheitani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia akbarul kabair, yani madhambi yaliyokuwa makubwa sana, ashirku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu sheitani, huyu Ibilisi laanatullah, yeye alimshirikisha Mwenyezi Mungu pale ambapo Mwenyezi Mungu alipokuwa amemwamrisha kwamba yeye inatakiwa amsujudie Adam, yeye akasema fa aba wastakbara wa kana minal kafirin, akakataa, yani kwamba akasema mimi siwezi kumsujudia Adam. Basi alipokataa wastakbara, akajiona yeye mwenye kiburi, wa kana minal kafirin, akawa yeye miongoni katika watu ambao waliokuwa makafiri, kwa maana watu wamempinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamepinga kile ambacho Mwenyezi Mungu amemuamrisha. Mwenyezi Mungu anapokuamrisha jambo, manake anataka ukae katika jambo hilo. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin, kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hakutuamrisha isipokuwa ni kumwabudia Allah Tabaraka wa Taala. Wama umiru illa liya'budu Allah, yani sisi tunatakiwa tumwabudie Allah Tabaraka wa Taala. Ndiyo kazi ambayo imejalia sisi tukawepo katika ulimwengu, lakini pia hatutakiwi sisi kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Hebu nikupe mfano ndugu yangu. Tazama mbingu, tazama ardhi vile Mwenyezi Mungu alivyoziweka, alafu jiulize katika akili yako, je, hili jambo kuna mwanadamu ametengeneza au sheitani ametengeneza? Irudie Qur'ani inapokuambia inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Allahu akbar. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, la ayati li ulil albab, ni alama na ni dalili kwa watu ulul albab.
Watu wenye akili, watu ambao wamepewa fikra hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junub, wale ambao wanamkumbuka Mola wao Subhanahu wa Ta'ala wakiwa wamekaa, wakiwa kwa upande, yani wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Ni watu ulul albab, ni watu wenye akili. Nikurudishe tena katika Al-Qur'ani Al-Karim, katika surati Luqman, Mwenyezi Mungu alipokuwa anasema walaqad ataina Luqmana al-hikmata anishkur lillah, yani kwamba Allah tabaraka wa taala alimpa Luqmani hikma, lakini miongoni katika hikma hizo anishkur lillah, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yashkur lillah, yule ambaye mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, basi Mwenyezi Mungu humzidishia neema miongoni katika neema, na hakuna neema ya kushukuru isipokuwa kama neema ambayo Mwenyezi Mungu akakujalia wewe ukatambua thamani ya uwepo wa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ipo siku tutakwenda kuulizwa. Ipo siku mimi na wewe tutakwenda kuulizwa katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, kisha tutaulizwa kuhusiana na neema ambazo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametupa. Lakini pia waman kafara, na yule ambaye mwenye kukufuru, fa inna Allaha ghaniyun hamid, hakika Allah tabaraka wa taala ndio ghani, ndio tajiri, ndio mwenye kujitosha. Lakini pia Mwenyezi Mungu tabaraka ndio hamid, ndio mahmud, ndio mwenye kusifika Allah tabaraka. Wewe unaipinga, maana yake kumpinga Mwenyezi Mungu kwako ni kudogo sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni tajiri, ana viumbe wengi sana ambao wanamtakia rehma Allah tabaraka wa taala, lakini pia wanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa taala. Nikwambie ndugu yangu, usifungamane na msiba wa sheitani. Msiba wa sheitani ni mtihani mkubwa sana. Msiba wenyewe wa kufanya matendo machafu, matendo ambayo yanamkufurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia yanamkasirisha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wapo watu leo miongoni mwetu wamefanza leo hii kuwa imma simu yako ndugu yangu inakuwa ndio sababu ya kumkufuru Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia inawezekana kupitia hiyo hiyo simu yako, kupitia teknolojia ya leo iliyokuwepo, we kila wakati unaangalia ubaya, kila wakati unaangalia uchafu. Sheitani anakupelekea katika hali hiyo, sheitani anakulazimisha katika jambo hilo. Ndugu yangu, si katika hali nzuri, si katika mazingira mazuri. Wapo miongoni mwetu leo hii wanatumia mitandao hiyo kufanya uchafu. Kuna mtu anajirekodi akiwa imma yuko uchi, kuna mwingine anajirekodi akifanya mambo machafu, mambo ya zina, alafu wanayafanza katika utaratibu huo. Haya yote yanatokana na sheitani, maanake sheitani anakulazimisha ufanye jambo hilo. Sheitani ni aduu mubin, ni adui wa wazi kabisa. Yani sheitani ni adui yako mkubwa sana ndugu yangu. Lakini pia sheitani huyu unaweza ukasema sheitani ndio adui yako, lakini adui mkubwa ni nafsi yako. Nafsi yako ndio adui yako nambari moja kabisa, ambaye wewe nafsi yako kama umeshindwa kuimilikisha nafsi yako katika kufanya machafu na kufanya mabaya, jiulize tu katika akili yako. Leo hii unajirekodi wewe mwenyewe ukiwa mchafu, alafu unatuma picha hiyo ukiwa uchi. Yani hebu jitathmini katika akili yako, alafu inazagaa na kuenea. Hivi kweli utakuwa na thamani? Hivi kweli utakuwa na heshima? Dunia ya leo imefikia hapa. Dunia ya leo imekaa katika hali iliyokuwa mbaya sana. Haya ni fitna ya sheitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zanguni, atakwenda kutuadhibu siku ya Kiyama kwa kile ambacho tunachokifanya, kwa kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametuwekea, kwa kuacha utaratibu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia huyu sheitani, huyu sheitani laanatullah alayhi, Allah mlani, ambaye ni Ibilisi laanatullah alayhi, kwa kufanya matendo ambayo kila mwanadamu ambaye mwenye kuhusika na majambo hayo, manake unakuwa na tabia za kisheitani. Ukijiona wewe imma unakaa uchi, yani mambo yako ni machafu machafu, manake wewe una tabia za kisheitani. Mtu ambaye mwenye tabia mbaya mbaya, manake huyu ni tabia hizi za kisheitani, tabia ambazo sheitani alizianza kwa Nabii Allah Adam. Ndugu zanguni, niwaombe lakini pia niwaombee dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutoe katika tabia za kisheitani, atuweke katika tabia zilizokuwa nzuri, tabia ambazo zitakuwa ndio sababu ya kutoka katika hatua moja kuelekea katika hatua nyingine, kwa sababu tupo katika mfumo wa njia hii. Njia tunayopita tunatakiwa tukiwa kila wakati tumwambie ihdina siratal mustaqim, kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atuongoze katika njia iliyonyoofu, njia ambayo kila mmoja atairidhia, na ndio njia Ambayo wamepita masahaba, lakini pia ndio njia ambayo wamepita mitume, lakini pia ndio njia ambayo Allah tabaraka wa taala ametuwekea. Allah atuwafikishe na Allah atuongoze katika njia ya haki. Ukiwa na mimi mtumishi wako Sheikh Ahmed Kandauma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe amani na Mwenyezi Mungu atukinge na maradhi ya korona kwa uwezo wake na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Wama alaina illa albalaghul mubin wala afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.